Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sangu, inshallah leo hii ndugu yenu au Hafsa, napenda kukupeni faida ya mmea wa kifumbasi. Kifumbasi katika mmea ina baraka nyingi sana, Mungu ameiweka ndani ya mimea hii, na kifumbasi ni tiba ya maradhi mengi sana. Leo tutakuja kuangalia namna gani utajifungua vifungo kwa kutumia huu mti wa kifumbasi. Na mpenzi msikilizaji wa clip hii, ikiwa umefungwa kwa njia ya kishirikina, umefanyiwa uchawi na uchawi ukakuasili, vifungo vikakuvaa, nuksi zimekuvaa, mambo yakaanza kuharibika, umeachishwa kazi, unatafuta kazi upati, unatafuta mke upati, unatafuta mume upati, yaani tayari hali ya kimaisha kwako imeshakuwa ngumu na mambo yamekuwa ni magumu. Ndugu yangu, usiwe na shaka, tawakuli kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mmea wa kifumbasi. Kinachotakiwa, utachukua majani ya kifumbasi, ng'oa majani ya kifumbasi wakati wa asubuhi au wakati wa jioni. Utapong'oa basi tia nia, tia manuizi yako. Unang'oa kwa lengo gani? Utatia manuizi kwa kile unachokusudia kwenda kukifanyia dawa yako hiyo. Baada ya kushang'oa miti yako ishakuwa mingi kidogo, rudi zako nyumbani, ikatekate vizuri, iweke ndani ipate kukauka ili upate unga wake. Utapo kuikausha ndani, ikishakauka isage upate unga wake. Unga wake una matumizi aina tofauti, lakini katika matumizi mazuri utachukua kijiko kimoja cha chakula cha unga wa kifumbasi ambao ulioandaa wewe mwenyewe. Utakuja uweka katika maji wastani wa lita 5. Baada ya kuweka maji hayo, utaweka jikoni. Utaweka jikoni maji yako yatapochemka kidogo, basi utayaokoa, utayaacha yapoe wenyewe, yabaki katika wakati wa uvuguvugu, yani asiwe ya moto sana. Baada ya hapo, wewe cha kufanya utachota kidogo, utatia nia, utakunywa. Baada ya kunywa, unachukua hayo maji utayachuja, utakwenda bafuni, utakoga kwa manuizi unayotaka wewe, namna ya kujifungua vifungo vya kichawi, vifungo vya kijini, kuondoa nuksi, mabalaa, hasadi, vijicho. Utakoga, utafanya zoezi hilo kwa muda wa siku 7, kwa muda wa siku 14, kwa muda wa siku 21. Na utapotoka kukoga, rudi nyumbani, rudi ndani, chukua ule unga kidogo kiasi kama cha robo kijiko cha chai, tia katika mkaa, make andaa kitezo, utaweka mkaa ndani yake, chukua shuka, utajifusha kwa manuizi. Utafanya hivyo asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 7, siku 14 mpaka siku 21, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hii dawa hii Allah atajalia, vifungo vitafunguka na kazi utapata na mambo yatakuendea vizuri. Unaweza ukatumia dawa hii kwa masiku machache na Allah subhanahu wa ta'ala akakufungua. Kubwa, kuwa na imani, kuwa na yakini, tegemea kwa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi na jambo lako hilo litakuondokea kwa idhini yake Allah. Leo tupate faida hii, lakini inshallah tukijaliwa tutakuja kupata faida ya Nyingine, sababu tumesema kifumbasi una faida nyingi sana na hakuna tabibu anaweza akauzungumzia kifumbasi akamalizia, yani akaumaliza mti huu, hakuna. Kila mtu atauzungumzia kadiri ya uwezo wake, lakini huwezi kuumaliza kutokana na faida ambao uliokuwa nao huu mti kifumbasi. Kwa hiyo inshallah tuutumie mti huu na tukategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atatujalia wepesi. Cha kukushauri, share na comment katika channel yetu hii Tiba Bila Shirki Online TV, ili watu wapate kunufaika kama wewe unavyonufaika, basi na watu wapate kunufaika. Ndugu yenu Doktoru Abu Hafsa nawatakia siku njema. Kwa maelezo zaidi, basi unaweza kunitafuta kwa namba za simu hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Kama hukunielewa niulize swali inshallah. Kwa namba hizo zote zinatumika kwa WhatsApp, basi unaweza nikakujibu katika njia za WhatsApp inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.